Mzigo unaanzia ndani ya baa, tunakutana mwamba mmoja akipiga maji, au unaweza kusema anachamba koo kwa namna moja au nyingine. Mwamba anajulikana kwa jina la Scott. Mwamba huyu baada ya kuwa amekaa pale kwa maji sana na stress sana, baada ya hapo alikuja bidada mmoja akijulikana kwa jina la Lucinda. Huyu bidada aliamua kuondoka naye mwamba mpaka kwake. Baada ya kufika hapa mwamba anashtuka alipokuwa amelala ni kwake, kwa sababu of course jana alikula sana maji. Anaamka anakuta yule dada yuko eneo lile. Basi akamuuliza, wewe umefikaje hapa? Akamwambia nilikuja kukupa huduma jana. Dada akanamwambia kwamba nahitaji hela ya kufanya huduma ndani ya nyumba yako, yani nilikufanyia service jana, kwamba inahitaji unipe pesa. Huyu dada ni changudoa bwana. Kwa hiyo alikuja kwa mwamba kwa lengo la kupata pesa, au aliamini kuwa akiondoka na mwamba mpaka kufika hapa atapata pesa bwana. Mwisho wa siku dada anajaribu kumfukuza, lakini dada hakuweza kuondoka eneo lile. Kwa hiyo aligoma au alikatalia ndani. Kwa baada akatalia ndani, mwamba of course alikuwa na simu ya dharura, kweli mtakiwa aondoke. Kwa baada ya kuondoka yule dada alirudi ndani, aliambiwa kwamba arudi ndani. Kwa baada ya kurudi ndani akakuta kuna pesa somewhere else. Basi yule dada akazichukua zile hela. Pia aliachiwa maagizo yule mlinzi kwamba hakikisha huyu dada humu ndani atoki mpaka nitaporudi, na hakikisha hata kama anatoka unamsearch. Kwa baada ya hapo alikuja hapo mwamba akamwambia nahitaji nikusearch kuna engo zote tatu za mwili wako, lakini dada akaamini kwamba akinisearchiwa itakuwa ngoma nzito. Mwamba baada ya kurudi aliamua kumfukuza bila kujua dada ameshapiga hela mle ndani. Umeona? Basi akawa ameondoka. Udada ana mama yake bwana, ambapo mama yake of course astaghfirullah, mama yake anaumwa sana. Yani alipata ajali na mzazi wake. Kwa mwisho wa siku ikawa amekuwa hapo. Basi mwamba anaturudisha kidogo miaka nyuma kidogo kama miwili, anatuonyesha alikuwa na mke, ila yule mke alikuwa hana uwezo wa kuzaa. Yani uwezo wa kubeba mimba alikuwa nao, ila uwezo wa kuzaa hakuwa nao. Kwa hiyo mwamba akaamua kumbembeleza sana na kumwambia wewe tu zaa, kwa sababu mimi nitakusaidia, yani tutakuwa tuko pamoja, tutakuwa tuko wote pamoja. Basi dada of course akakubali na akabeba mimba. Baada ya kubeba mimba, basi tunaona alikuwa anapelekwa hospitalini. Baada ya kupelekwa hospitalini, basi yule dada huwezi amini alikufa kutokana na nini? Alikuwa hana uwezo wa kubeba mimba. Tunarudi kwenye movie. Basi mwamba baada ya kuwa amelala upande wa pili ni yule dada ambaye aliyekuwa changudoa aliyempa service mwamba kule na akamwibia pesa, leo yuko barabarani. Baada ya kutoka hapo kumbe anajiuza huyu dada. Kwa baada ya hapo ili tu amhudumie ndiye. Sasa baada ya hapo tuna dada anakuta na mwamba mmoja ambaye alimgonga na gari ili anahitaji amsaidie. Kwa baada ya hapo alimpeleka mpaka kwake. Sasa huyu mwamba ndiye rafiki wa yule mshikaji ambaye anaitwa Scott. Kwa hiyo huyu dada alimsaidia. Baada ya kumsaidia mwamba anakuja hapa na kumwambia kwamba kuna mdada nimemsaidia njiani, ila pia ninahitaji nimpe kazi, yani awe anafanya kazi pale kwenye kampuni yetu. Basi akaajiriwa. Baada ya kuajiriwa bila kujua kumbe mwamba ndiye bosi katika eneo lile. Kwa hiyo baada ya hapo wakakutana hapo. Of course ilikuwa astaghfirullah, ilikuwa ni titi for tat, yani wanasema uso kwa uso, walikutana pale. Kwa of course mwamba alimind sana na akamwambia wewe dada, si ndio uliokuja juzi kwangu, mwisho wa siku leo uko hapa. Basi baada ya hapo dada ilikuwa imemkata sana. Basi hapo akarudi. Sasa of course watu hawa walikuwa ni watu ambao hawaelewani sana. Yani mwamba alikuwa anamtukana sana huyu bidada. Yani walikuwa ni watu ambao ni maadui sana eneo lile, kwa sababu aliamini huyu dada amemkosea au alifanya ujinga. Kwa hiyo baada ya hapo aliamua kuja kukaa naye na akaja akamwambia ninahitaji nikulipe pesa yako ile ambayo ulinifanyia service. Ikiwa mwamba hata kulala naye, lakini kutokana na moyo wake tu uliokuwa mzuri akaamua kumsaidia bidada, yani amlipe pesa alizokuwa, yani aliyohisi kwamba anamdai. Kwa hiyo baada ya hapo alirudi nyumbani akiwa na furaha sana. Mwisho wa siku basi alijielezea maisha yake, wakatoka mpaka hapa. Boss kilichomleta hapa baada ya bidada kuongea kwamba ana mama yake anayeumwa, mwisho wa siku basi alienda ili amsaidie. Upande wa pili basi mwamba anajaribu kuongea na rafiki yake na kumwambia kwamba nimeamua kumsaidia yule bidada, yani nimeamua kumsaidia mama yake. Kwa hiyo hapo mwisho wa siku mwamba aliamua kumuelezea yule dada na kumwambia kwamba mimi alionikuta ni haya na haya. Lakini sasa mwamba naye anaona kete inaweza ikapotezwa hapa, yani anaonekana kama pisi inaweza ikachukuliwa fulani hivi. Mwisho kuna akatupia vesi. Mwisho wa siku aliambiwa kwamba sikilizie, tutakupa jibu bwana. Kwa hiyo baada ya hapo mwisho wa siku dada ametulia. Mwamba of course akatiki nyumbani. Yani kila siku ile mwamba anatia timu eneo lile. Kwa mwisho wa siku anamwachia matumizi nini. Sasa leo bidada akaamua, akaona isiwe tabu, akaamua kumpa barua. Baada ya kumpa barua mwamba anaisoma. Baada ya kuisoma sasa anaangalia kwamba bidada aliamua sasa kutiririka vesi bwana, kwa sababu alikuwa anamuelewa mwamba. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mwamba naye alivyokuwa ni ana rafiki yake ambao wanapendana sana, basi alichukua ile barua akaenda akampa rafiki yake ili aisome. Upande wa pili basi walielewana hawa waende club. Baada ya kwenda club, bidada anafika eneo hili anamkuta sasa yule Scott ambaye ndo bosi ambaye ameshaanza kumpenda na alimwandikia barua, leo yuko na bidada mwingine. Of course ilimkata sana na bidada, ilimpoteza sana kwenye kichwa pale, akaamua kuondoka. Sasa ile anaondoka, huyu mwamba ndo akaamua kujichukulia point, akaamua sasa mwamba akaamua kutilika vesi zake na kumwambia bidada, wewe ni changudoa, wewe pia ni mtu ambaye umemwandikia barua Bosi wangu. Kwa hiyo wewe unamtaka bosi tena kwa nguvu. Umeona mwamba alipokuja kukosea. Kwa hiyo baada ya hapo mwamba aliamua kuingilia kati, akaona kama bidada anaweza kawa anaonewa kwa namna moja au nyingine, lakini bidada aliamua kumwambia mwamba kwamba umekosea sana, yani umeamua kutoa siri zangu zote kwa rafiki yako. Of course mwamba naye alijisikia vibaya na akahisi kwamba kitu alichokifanya si kizuri, lakini mwisho wa siku aliumia sana. Mwisho wa siku basi mwamba alikuwa hana mambo mengi, ilimkata sana na bidada aliamua kutembea. Kwa hiyo baada ya kutembea, au mtu mbili sasa wanaamua kuongea na wakisema umefanya kitu ambacho sio, yani umeamua kuingia kune quarrels kisa bidada ambaye tumemsaidia yuko kwenye kampuni yetu akiwa kama msafi au akiwa mtu anayefanya usafi eneo lile. Eh bwana, ngoma unaonaje? Sasa baada ya pale basi wakawa ndia mwamba of course alimkata ngumi sana yule mwamba. Kwa baada ya kumkata ngumi na rudi nyumbani, bidada of course ameshapigwa sana na of course imemkata sana eneo lile. Kwa mwisho wa siku amekuwa ni mtu ambaye hana raha na hata kazi pia akaamua kuacha. Upande wa pili mwamba ameamua kuenda kufunga kampuni yake na amesema kwamba haitaendelea tena. Na mwamba anakuja pale anamwambia of course sahau tu mwanangu kama tuje kuonana, kwa sababu of course umeingia umeamua, yaani unalazimisha unaleta mapenzi kwenye kazi. Kwa hiyo mwamba mmoja aliamua, yani of course aliamua sana kujielezea mwamba kwa mshikaji ili aweze of course kusamehewa, anaweze kurudi kazini. Basi mwamba alikuwa hana mambo mengi, akawa amemsamehe. Mwamba sasa anatia timu kuna nyumba ya yule bidada, anafika eneo lile alichomolewa au alifukuzwa kama mwizi. Upande wa pili mwamba ametinga timu tena eneo hili, amekuja kumuomba msamaha bidada ili wawe kitu kimoja. Kwa baada ya hapo aliongea na mama yake. Mwisho wa siku bidada akawa ameingia eneo lile. Of course dada aliingia pale aling'aka kidogo, lakini mwisho wa siku alilegeza bwana. Kutokana na mwamba alipiga mpaka magoti akihakikisha kwamba bidada anakubaliana kuwa na yeye. Kilichotokea ni nini? Basi aliweza kumuoa na akawa mke na wakawa ni watu ambao wanapiga maisha. Bwana sikia, ulikuwa na bwana mzee wa Love Story. Sikia unachotakiwa, subscribe, like, share and comment. Tuwe pamoja. Mzigo umeacha ujumbe gani? Wa madui ndo wapata nao wa kesho bwana. Life lilienda, walioana, maisha yakasonga mbele, na mwamba aliamua kuhamisha wale wote, akawatoa kwenye nyumba ya kupanga zeni, akawahamishia kwenye nyumba aliyokuwa anaishi yeye. Sina la ziada, bye.